Na cha kwake, kila mtu yuko kwenye barabara yake. Lazima tukatae hiyo kwa jina la Yesu. Mahali popote pale ulipo, ninataka uombe, nataka uombe ukimaanisha lekarabo jeketerebo limandoria kayandarabo. Kila aina ya roho inayoleta mgawanyiko kwenye familia ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mgawanyiko kwa wanandoa ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayotugawanyisha, kila roho inayotugawanyisha, kila mmoja apite barabara yake, kila mmoja aende na njia yake. Ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayotugawanyisha, kila roho inayosababisha tusiwe na umoja kwenye familia, hiyo roho siku wa leo ninaikataa, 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 ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lebegeda mandoria rikarabo jekeba horia pakayanda raba lekaria pakayanda rizakata bagadia horia pakayanda luzakata bagadia rora pakayandea horia pakayaba hori pakayandea luzakata bagada horia pakayandoriaba. In the name of Jesus we pray. Hiyo roho imenyamaza. Zaburi 133, tufunge na hiyo, kesho tutapata muda wa kuendelea. Zaburi 133, Zaburi 133. Thank you Master. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, upendano ujenga boma zuri kwao, wakae kwa amani waliookoka, wakae kwa amani waliookoka. Nisomee hapo.
Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Ndio.
Tazama jinsi ilivyo vema
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Kuna ndugu wanakaa pamoja lakini hawana umoja. Kuna wanandoa wanakaa pamoja lakini hawana umoja. Leo ninaomba hiyo roho ya umoja mahali popote unaponipata. Mungu awape roho ya umoja kwenye familia. Mungu awape roho ya umoja kwenye familia. Mungu awape roho ya umoja, roho ya kutembea pamoja, roho ya kunia mamoja, roho ya kukubaliana, roho ya kusikilizana, roho ya kupendana. Mungu awape hiyo roho kwenye familia. In the name of Jesus. Vita vya kifamilia vinyamaze usiku wa leo. Magonjwa ndani ya familia yanyamaze usiku wa leo. Magonjwa ndani ya familia yanyamaze siku ya leo. Tunakausha magonjwa ya kansa, tunakausha magonjwa ya kisukari, tunakausha magonjwa ya HIV, tunakausha magonjwa ya mifupa, tunakausha goita, tunakausha magonjwa ya kwenye tumbo la uzazi, tunakausha hayo magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Vidonda vinavyotembelea maeneo mabaya tunakausha kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, ninatamka neema ya Bwana juu ya maisha yako. Ninatamka baraka ya Bwana juu ya maisha yako. Vita vikakome. Ninaharibu roho ya talaka juu yako. Hiyo ndoa itasimama tena. Hiyo ndoa itakuwa na amani tena. Hiyo familia itakuwa na amani tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Vita vinavyoletwa na roho za giza, vita vinavyoandaliwa kutoka kuzimu, vita vinavyoletwa kutoka kwenye madhabahu ya shetani vinyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai yuko pamoja na nyumba yako. Kama haujaokoka, sema maneno haya: Bwana Yesu niokoe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Usiku huu wa leo ninamkataa shetani na Zake zote, mimi sio wake, bali mimi ni wa kwako Yesu, na ninaenda mbinguni. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako aliyookoka masaa haya. Ninaomba neema yako ya upendeleo ikae juu yake, ukamsaidie katika safari hii ya imani, akafike mbali na akafikie tumaini lile la wokovu. Mpe marafiki walio wema na marafiki walio wazuri katika safari hii ya imani. Natangaza baraka juu ya biashara yako, baraka juu ya kazi yako, in the name of Jesus. Baraka ya Bwana isiyokuwa na huzuni iwe juu ya maisha yako, in Jesus name. Huyu ni Mtume Calvin Wambura, na kama unasikia kutoa sadaka yako masaa haya, nisikunyime hiyo fursa, nisikunyime hiyo fursa. Kuna namba zinakuja hapo, kuna lipa namba zinakuja hapo. Wale watu ambao mko nje ya nchi mtatumia namba hiyo hiyo ya Voda. Usitumie hiyo lipa namba, tumia hiyo namba ya Voda. Kuna utaratibu ule wa kutuma fedha kimataifa, utaona hapo. Just unaweza ukatumia wakati huo. Toa kwa imani, lakini pia toa kwa moyo wa kupenda. Kama ndani yako unasikia kuyapandia haya mbegu, kuyapandia haya mbegu, unaweza ukatumia hiyo platform wakati ambapo tunajiandaa kufunga hii broadcast kwa siku ya leo. Kesho pia tutakuwepo hapa kuanzia saa moja, saa moja. Meneja wangu, saa moja dakika ngapi? Dakika 20. Saa moja na dakika 20 tutakuwa hapo saa moja na dakika 20. Kwa hiyo wale mnaotupata mkiwa mko nyumbani, mahali popote pale mlipo, mnaweza mkatumia, kuna namba zitawekwa hapo kwenye screen sasa hivi. Tumia hiyo namba kuweza kutoa sadaka zako nzuri, kutoa matoleo yako mazuri, na neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida itakuwa ikikusaidia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Namba zita display sasa hivi kwa dakika chache kabla hatujafunga na kabla hatujamaliza, namba utaziona hapo. Tumia hizo namba kwa ajili ya kutoa sadaka yako nzuri. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. My goodness. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. My goodness. Lerabagado santaraboria kabagada. My Father, my Redeemer. Mungu akayabariki matoleo yako na sadaka zako unazozitoa masaa haya. Mungu abariki matoleo yako, abariki sadaka zako unazotoa masaa haya. Aibariki familia yako, aibariki nyumba yako, awabariki watoto wako, abariki kazi za mikono yako. Leromozi kayantarabori makayanterebo lejakatarabaseketereboria makayaba linda rabo seketereboria makayaterebosa lekarabo seketereborianta. Kuna kitu nataka unisomee pale mara moja mwanangu, nikiwa na finalize, kuna kitu nataka unisomee pale, ni kizuri tu, nataka unisomee. Timotheo wa kwanza sura ya 6:18 mpaka mstari ule wa 19, niweze kufunga na hilo andiko kwa wale watu wanaotoa sadaka zao, ili wajue umuhimu pia wa kuweza kutoa sadaka zao usiku huu wa leo. Kuna baraka nyingi sana, kuna baraka nyingi sana. Timotheo wa kwanza sura ya 6:18 mpaka 19, nataka unisomee hapo, anasemaje? Timotheo wa kwanza, zile namba hatuzioni hapa, mtumishi wa Mungu, tunataka tuzione kwa ukubwa ili tuweze kutoa sadaka zetu vizuri. Kuna mtu anaona kwenye message au kwenye WhatsApp ananieleza namba zionekane vizuri, kwa hiyo ongezeka vizuri Siweze kuonekana. Nisomee hapo.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18.
Ndio.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema.
Oh, soma vizuri.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema.
Ndio. Unanielewa? Watende mema ili wawe nini?
Matajiri mema.
Matajiri kwa kutenda nini? Kwa kutenda mema. Endelea.
Wawe tayari kutoa mali zao,
Wawe tayari kutoa mali zao.
washirikiane na wengine kwa moyo.
Washirikiane na wengine kwa moyo.
Kwa moyo.
Unapotenda mema, unaposhiriki nasi katika baraka hizi, kuna vitu vingi sana unasupport. Unapoona tuko live hapa, kuna gharama ambazo tunaingia, lakini tunatamani kwamba tunamwamini Mungu, muda sio mrefu mtatuona kwenye vingamuzi vile, na tutakuwa na television ambayo utatuona ukiwa nyumbani. Kwa tunaanza hivi, support hayo maono katika namba hizo unazoziona hapo. Namba hizo zitaendelea kudisplay, lakini usiku huu wa leo nikutamkie baraka unapokwenda kupumzika, nikutamkie baraka unapokwenda kulala. Kitabu kile cha Mithali inasema ulalapo utaona hofu, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Ninatangaza baraka kwenye usiku wa leo. Unapokwenda kulala usingizi wako uwe mtamu. Ndoto zako ziwe nzuri. Ndoto zako ziwe nzuri. Ndoto zako ziwe nzuri. Ndoto zako ziwe nzuri. Ndoto zako ziwe nzuri katika jina la Yesu. Natangaza amani kwenye familia yako. Amani kwenye familia yako. Amani kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amani ya Bwana isiyoyumbishwa ikakae kwenye familia yako in Jesus name. Lakini pia nitumie fursa hii kukukaribisha kesho alfajiri katika ibada yetu kubwa ya Morning Revival. Kesho asubuhi, najua kabisa kuna washirika wengi wa kanisa la Maximum Miracle Center Morogoro wananitazama masaa haya. Kesho tukutane hapa saa 11 alfajiri. Kesho tutakuwa na maombi ya aina 5 kama vile nilivyowaambia watu katika ibada zile za Morning Glory. Kesho tutaomba asubuhi hapa isivyokuwa kawaida. Lakini pia saa 6 kamili za mchana tutakuwa na ibada kubwa sana ya Recover All kuanzia saa 6 mpaka saa 12 na dakika 30. Kuanzia saa 6 za mchana mpaka saa 12 na dakika 30 tutakuwa na maombi yasiyokuwa ya kawaida siku ile ya kesho kwenye Recover All. Ibada zetu Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia majira yale ya saa 12 kamili mpaka saa 3. Mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Nyamima anakuwa kwenye ibada hiyo. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 mpaka saa 7 kamili za mchana. Mimi Mtume Calvin Wambura ninakuwepo kwenye ibada hiyo. Tafadhali wale mlioko nje ya Morogoro na mlioko ndani ya Morogoro, anza kujitahidi kuhudhuria kwenye ibada hizo. Wanaokujaga kwenye ibada zetu wanajua huwa hakuna mchezo, hakuna mchezo, hakuna mchezo. We are very serious katika kazi ile ambayo Mungu ametuitia kuwasaidia watu wake. Kwa hiyo tumia muda wako nikukaribisha katika ibada zetu nzuri za baraka na za kipekee. Kwa niaba ya mke wangu Reverend Thomas Nyamima na kwa niaba ya baba yangu wa kiroho Bishop Daktari Pius Mwiru na mama yangu wa kiroho Reverend Dr. Lucy Mwiru, niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana, Mungu wa mbinguni awatunze, na asanteni sana kwa sababu ya kuniangalia na kushiriki pamoja nami katika maombi haya ya familia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unaweza kufanya, unaweza.